Basically, we'll be talking about GithinG's newest mixtape. If you haven't listened to it, man, stream, atakuambia wapi. Alafu he'll be giving us some insight on the industry vile iko pia. What do you have to say, bro?
First of all, thank you for having me. Inakuanga pleasure ku interact na watu tuko in the same industry but doing different things. Yeah. So, my name is GithinG. On every platform nafaa kunitafuta. I just released a mixtape. Inaitwa Addicted Mixtape. So when I was creating it, ama vile nilikuwa, everything iko na a thought process. Ukianza unafikiria, unasema, "Okay, I want to create this body of work. How many songs do I need? What is the message that I am passing on to the people?" Yeah. So niki create, nilikuwa nafikiria the things I'm addicted to. I'm addicted to money, I'm addicted to girls, I'm addicted to your life ya mziki na nini. And so nikasema hivi ndo nitaiportray in the music. Nitajaribu kuna kila mtu anakuanga na hizo desires, or everybody is addicted to something. So niki create, everything was up, tunaongelelea different stories, yeah, from the intro to GithinG wa Maflow. GithinG wa Maflow ilikuwa ku make a statement, kuonyesha watu tu pia si lazima tufanye ati drill ama trap ndo tuonyeshe we can do. Yeah. Una maintain your energy poa. And yeah, we came up with the mixtape Big Step Up. Yeah, nimeona wasee wengi wanaipenda 'cause sahi tuko drill era, and in as much as wewe ni msanii, haufai ku hepa the fact that sahi watu wanapenda drill. You have to make drill. Lazima yeah, lazima uonyeshe watu, lazima give the fans what they want. Hata in terms of selling, yeah, hauwezi kuwa ati wewe ndo you want to make big sales and you can't make what the fans want. Inakuwa very tricky for you and for even your progress in music.
So you've just put out a very how would I put it? A very interesting aspect of it. So when you're creating your music, unakuanga umeweka the fans in mind at the forefront, ama how is your process like?
Ina depend pia. Certain songs unaandikanga unasema hii nafikiria nikiperform. Yeah. There are certain songs unajua you will need to hype the crowd and still rap. Yeah. Inachukua a lot of energy. But then inakuanga a lot of hard work. So unajua una space your bars, unajua nitasema hivi, ninyamaze kiasi, labda beat iendelee. Zingine ni maybe internal, maybe too deep, ni yako tu. It's a personal record. Yeah, so unasemanga tu hii ni yangu, naifanya juu naweza fanya. Yeah, I can convey my feelings through this track. Yeah.
So it's a wide array.
Yeah, it's a very wide array.
Okay. So, okay, one thing I'd like to know, I would like to get like in-depth kiasi into that mixtape. I'd like to know the producer, where it was recorded and mixed. Artwork pia imenibamba mbaya, ni deadly.
Thank you.
Na how has the reception been like on all platforms? Yeah, and also guest appearances. Juu nimeona uko na features kadhaa hapo na yeah, na I can say like for fact imeni nice. Zote wase wenye umeficha hapo pia ni wase wa deadly. Yeah, man.
So first of all, I go to a studio which is in Gumba. Iko hapo nyuma ya Garden City, ni an estate. So tunaendanga huko, producer wetu anaitwa Sentoki. Yeah. Yeye ndo unaendanga kwake, we record the stuff, he mixes and masters. Now for the beats tunakuanga like the label has producers who specify in beats. So wao ndo wanawatumia beats. Wewe ndo unaenda kwake unamwambia, "I need this and this type of beats. Hivi ndo mi na feel." So hata wewe ukicreate hiyo beat, unajua inakuanga pia yeye mwenye ana create beat inakuanga vile yeye ana feel.
Exactly. Na kama naweza convey, mimi nikikuwa already na a feeling I want to express, namwambia yeye. So yeye already anajua what he wants. Unampia, unamtumia maybe a sample of maybe kile unafikiria. Maybe nimesikia wimbo na nafeel hii ngoma imeniguza sana. So the sample namtumia hiyo, namwambia sample maybe a part, maybe sample the drums or sample the vocals. Yeah. So tunaendanga huko Gumba, producer anaitwa Sentoki. The beat producers, kuna moja anaitwa Yanse. Shout out to Yanse. Mwingine anaitwa Dunda. Shout out to Dunda. Yeah. Na mwingine anaitwa Sam Vibes. Yeah, yeye ndo ametengeneza GithinG wa Maflow. Shout out to you, my boy. Yeah. So the features ni Ghostostino. Tumefanya naye Big Stepper. He's a drill artist, drill stroke trap artist. So anytime na feeling na tulijuana na yeye time ya internship. Nimeenda hivi internship KBC and we met and akaniuliza Sunday moja hapo. Juu alinipata hapo naandika mistari. Ananiuliza, aya, kwani una rapingi ama? Namwambia mi urap. Akaniambia hadi mi hufanya drill. See, maybe we can do something. And we've gone on to do 3 projects. Tumefanya 3 songs with him. Na Mboka, yeah, Wants and Needs. Yes, yeah, Weatherman bado. So tumefanya naye a couple of joints. Na he's a very top tier artist. Yeah. The other feature ni Forever Riri. Ni a very new artist, very raw. Tulimdiscover tu out of sherehe tu. Naenda tu hivi msee anakuambia and you can't even believe it. Bali unapatananga na msee hata saa zingine huwa huamini. Yeah, and nikamwambia na feel kutengeneza record ya the female fans. So pia ukicreate music lazima uconsider your fans. Who am I really creating this record for? Yeah, kuna drillers, kuna watu. So na producer wangu akaniambia you really have to take into consideration the female fans. Juu au pia au wanaleta pia watu. Yeah. Yeah, iko framed around everything. Yeah, addiction. Yeah, it's still an addiction. The females are still addictions. And so ilikuwa poa kumfeature and she did an absolute job, bro. Ah, tulikuwa studio hata hatukuamini, hatukuwa tunaamini. Hey, niko like, what? Hey, uko like, wow, you really can do this. And hata tumeend up kumake more tracks. We have more tracks on the way. Ni vile tu tunangoja tu mixing and mastering and everything. The last feature ilikuwa ya Mchafuzi. Mchafuzi tulijuana naye high school. Alikuwa form 4, mi nilikuwa form 3. So vile nilimaliza shule alikuwa ametoa EP inaitwa Maisha London. And I was niko like, ai, yani mimi mtu mwenye nakujua you can do this, because I really appreciated the project. Na niko like, siku moja wewe nitakutafuta. And so tuka end up tumemake and it was, yeah, it was the outro. Yeah, kwanza hata hatukupatana. Alifanya nilimtumia tu beat, akaweka verse yake, mi nikaenda studio yangu nikaweka verse. Yeah.
So nimerealize through nikisikia hiyo Addicted Mixtape nimerealize kuna bar fulani ulitumia yenye Kanye pia alitumia kwa ngoma yake. Na pia iko kwa the intro, do re mi something.
Yeah, oh, mi nilisema Do re fi ma sol la ti do kwa kichwa ni ngoma iko.
Yeah.
Kama unapenda music sana unajua do re mi fa sol la ti do. Yeah, hiyo ni basic ya music. Hizo ni tones na nini. Na hiyo ni kuonyesha wasee vile si tuna perceive music in a very different way. Yeah.
Okay, pia nimerealize unajua as much as vile Kanye pia anatumianga samples za mangoma za kitambo, pia wewe kuna ngoma fulani ulitumia ilikuwa Wade in the Water ama?
Yeah, Wade in the Water. Ah, that's a very good spot. Si wasee wengi wanaweza jua. Wade in the Water ilikuwa wimbo ya kitambo na Blacks walikuwa wanaimba church sana. So actually nilikuwa na watch Will Smith literally. With Will Smith kuna episode inaisha na kwaya inaimba Wade in the Water. So ikiisha niko like, wow, this is such a good song, I can really do something with this. So ikakuwa sample na ikakuwa better in drill. Yeah, so nikaona, ah, hii imework for me.
I can attest to it. For real, for real, imeingiana mbaya sana. Whenever nasikia msee ame sample ngoma ya kitambo na ame incorporate na what is big right now, mind yangu inakuanga so blown, inakuanga so blown. So we're now realizing that artistic nature yako iko very very prominent. You've got an ear for good music na nini. So I have to ask, hii journey ulianzaje? How did you find yourself kwa music?
Nikiwa high school ilikuwa music. Nilikuwa naendanga hizo mafunk za music. Yeah, 'cause my mama aliniambia, "Kuna sauti, hebu enda uimbe. Ukienda high school, hiyo ndo form." So na sasa niko form 2. My mom was all about having fun and still completing the work. Yeah, you get the job done, but make sure you have fun with it. Isikue ati una struggle. Hata watu tuseme mi siwezi penda kufanya kazi yenye sipendi. That's why I love being an artist so much, because mi napenda music. Yeah. So nimeimba imba hivyo high school nini. After nikaona true, my vocals are not as strong as I was. Unajua pia ukiwa mtoi ka soprano kako. Yeah, man, so you can really do it. So after nikaanza kufeel niko na some music in me. I really want to do music, but I don't see, najua siwezi hit the right notes. So nika adapt to rapping. 2020 hapo nilikuwa na rap kwa room mbaya. So juu COVID, of course, kila mtu alikuwa home. So by the time ilikuwa inaisha, nilikuwa very confident. Nasema, I think I can do this shit. Nikakuwa confident enough na nikaanza ku release music. Thank you.
So now let's get to the meat of this feature, right? So umemention label. Say in the industry, ukiangalia, see, not too many people assigned to labels, and what they opt to do is that wako independent, but they're moving as a group. I don't know how it is for you. Yes.
Yeah, it's the same thing. Actually, your label ni sisi ndo tuliitengeneza. Yeah, tuliamua, tulianza mimi, Ghost, huyo producer wetu na Jetski. So we were like, bro, we can do it better together. Tukiwa wengi tunaweza amount masses wengi, na ukijua Ghost lazima utanijua. Ukinijua lazima utajua Jetski. Ukijua Ghost bado utajua bado Gata. Utajua Spoiler. Spoiler ametoa ngoma na Mr. Right juzi, inaitwa No Hook. Shout out to Spoiler, my boy. Yeah, so hivyo tu unaona hiyo connection. I think connection ni everything in the industry. Yeah, the links you get. Tukienda shows unaongea na kina nani, yeah, unaambia na nini. Yeah, you have to create a link. Ukikuwa na many links, nikicall in favor ya nataka verse mbio sana, cause wanajua mi na wewe tusha establish ile friend. Sisi ni friends and we're still business partners. Yeah, exactly.
So how has it been? Okay, no, before I get to that, yeah. So when you're functioning as a group hivyo, niko so sure kuna nyi wote ni artists, kuna na art is subjective, so kuna hizo differences. How do you like consolidate them to work for you guys for the better?
If I may ask, what type of differences?
Artistic differences. Kuna jua vile kuna vile wewe unaweza sema, umesema producer anatengeneza beat vile yeah, ana feel, na wewe unatengeneza verses pia vile wewe una feel, right? So ikifika pale that you're recording na una feel maybe I'm not vibing with this, ama yeye mwenyewe anakuambia si feel.
First of all, tukicreate, unajua pia ndo muweze kuformulate a group, inamaanisha there's something in common between all of you. Nyi wote mko na kitu common. So hiyo kitu common ndo tunatumia to diffuse our differences. The one common thing, kama si wote ni drillers, tunaweza kuwa na different verses, yeah? But sasa tuna emphasize si wote ni drillers, so we make a hook si wote. If the hook is okay, everybody anakuwa na space ya kujiexpress kwa verse. Yeah.
So Now that you're working as a group, you still on that. Does ina umemention ina msee akijua Ghostostino anajua obviously GithinG, anajua obviously kuna Gata. So ultimately inaokolea kwa wanaita SEO ama hiyo search engine optimization, like nikisearch kwa nini kwa any DSP ndawapata hivyo, right?
Yeah, utatupata. Actually tuko under the label. So kwa the any streaming platform utatupata under the label's name. Na unaona ukisearch label, hata kama ulikuwa unaenda kusikiza Addicted Mixtape, utaangalia kuna other projects. Uko like, na hii ingine ni gani? Hii ingine unaenda unapata ni ya Ghost, ingine unapata ni ya Gata, ingine unapata ni ya Jetski. So hiyo kukua, actually hiyo kukua all of us under one platform inasaidia sana. Yeah, inasaidia kudiversify our fans.
Nice. Na unajua nimekuwa nikikufuatilia tu chini ya maji, na ulianza like sale ulianza like putting your music out there was like last year, si ndio? Has it been a year already?
Yeah, it's been a year in music and I'm having the time of my life. Yeah. Unajua saa ingine huona, I guess pia ni talent. Yeah, it's how you create the music you create. Mi nimekuwa na very positive feedback na inanionyesha if this is only 1 year in the game, how will it be when it's 10 years in the game? Yeah. Yeah, how good can it get? Yeah.
So my point, now that ume gain your traction, like everything is moving right for you, how is your marketing like generally in a wider scope?
Yeah. So tuna market in every way. In the era yenye tuko, social media is the way to go. Yeah, you have to make sure your online presence inakuwa felt every day. Every day una repost the things you do. The promoters wana yani kila siku your music has to be advertised. Can't sleep unless wewe ni Drake msendo anakutafuta bro, lazima you always have to advertise, you always have to unatafuta various ways to promote the actual project. Yeah, videos nini ma reels. Yeah, kuna very various ways to do it, and ni wewe tu unakuwa smart about it.
Okay, now that unasema you have to be smart about your marketing. How do you stand out, like in vile umesema in social media everyone is doing their thing. So how do you stand out? What is your differing factor from everyone else?
Mi napenda visual sana. Kama the intro, tuli create a reel. It's not even a real video. Yeah, it's a reel. Juu wasee wanapenda visual sana. And if somebody can see, they'll listen. The same case kama vile nilikuwa nakwambia podcast siku hizi. Hadi msee ako na visuals za podcast. Because people tend to get attracted to visuals first. So if they see it at creating good, what do we call them? For the songs and everything. Yeah, the kuna like the audios as iko blank. Hata kama ina video, there's something playing to it. Yeah, exactly. Visualizers. Your visualizer has to be very unique. Yeah. Mi naona hiyo kwanza sahii nimekuwa nikiobserve the outside market. Hata kama sio a video, kuna kitu inaendelea. Hata kama animation. Yeah, we're also trying to venture into animations. Niko na my guy ana try kudo animations. So pia namtumia ngoma zangu. So namwambia practice na hizi. You never know, it can work, and if it works, like yeah, I just, yeah, tunasaidiana tu. Sana niambia mimi nataka kuchora. Kwanza hata nataka kuweka mural Syokimau. Yeah, nataka msee anichore kwa wall ya Syokimau. Yeah, so people una build the culture from within, from your friends, and yeah, it grows out in a sprout. Hawezi jua nani anajua nani.
Okay, so we're talking about marketing still along the same lines. Now, unajua you also have, unajua the fact that fans wako paramount in the process, like from the beginning to the end na hata hapo katikati. So I saw that you had an event inaitwa Hip Hop and the Hood. Na you also, that means that you're actually getting one-on-ones with your fans. So tell us kidogo about Hip Hop and the Hood.
Actually, Hip Hop and the Hood ilikuwa ni a platform where ina try to bring back the hip hop era. Sai, and no insults or no bad blood to my Amapiano brothers or sisters, yeah. I have no problem with it. Ni vile tu mi siwezi dance. So that becomes a limiting factor for me. Naona sana, unaona hata the artist being brought to Kenya to perform ni Afro and Amapiano. Mbona tusiletewe mse anafanya hip hop, yeah. Hata drillers, sio tulete hata watu wa UK. Yeah, we need a change of pace. Na hiyo sasa si tunaifanya from within. Juu pia tunaona kwa nini mlete watu wa nje na sisi tunafanya the same thing. Yeah. So to ina create a hip hop culture and tuna try ku grow nayo. Tukienda ma events, Hip Hop and the Hood nimeenda events zao mbili. Moja ilikuwa Syokimau yenye sisi tulioka street, tulikam tukaangalia the locations na nini, and ilibamba the fans. Unajua live reactions don't lie, they don't lie. Mse akiipenda akiona hivi na macho, facials, hizo cues uzi utell sana. Ukikuwa an artist lazima pia ujue hizo cues. Unaweza angalia mtu hivi na ujue anapenda hii ngoma. Facials, mse anaweza squint, mse anaweza bob their head, mse anaweza get hyped up. So lazima pia ujue kuread hizo signals. Ukijua ukiona unafanya hivyo na ana get hyped, so una press more. Na press more, na nataka ukuwe hyped ile nikienda home kuna kitu nakumbuka. Lazima ikuwe memorable. Nikiamka kesho asubuhi niko like, nilisikia Bella Ciao pale, acha niitafute. Yeah.
So now to wrap up on history ya marketing. So what are the challenges that umepata ku experience when it comes to marketing your stuff?
Marketing is expensive. Marketing is, if there's so many good songs that are not known, but it's because of the marketing. Marketing lazima ulipe. Mi hata ningeweza ngeweka billboard. Unaona mse ameweka, imagine, sa imagine this. Mimi nitoe music ngoma leo na utoe ngoma leo. Sisi wote tutaweka kwa platform, si ndio? Lakini mimi ni go ahead niweke kwa billboard.
Mse mwenye anataka kwa billboard ndo anapata.
Yeah, iko out there. It's more advertisement is more about how many people will see it.
Yeah.
Na ni watu wangapi wataiona. The more people, alafu unajipea maybe ratio ya if 10 people see it, 5 will stream. Yeah. So nikiweka kwa billboard, labda maybe 200 people will see it and 100 people will do it. Yeah. So una jirange, una make sure pia marketing haimaanishi your song will blow. Nah. If it's not a good song, so everything ina come to play. The beat has to be okay, the video, the marketing strategy pia. Naeka billboard wapi? Siwezi weka billboard ati sijui kwa wapi. Lazima niweke kwa highway, mahali kila mtu ana access, tao. Yeah. A busy.
So umemention streaming, ni kama umesoma mind yangu because that is where we were getting to. Yeah, so streaming is big right now. Na everyone is turning to Spotify, to Apple Music, to YouTube, nini. But then there's been kuna some artists wenye wanasema, hey, kidogo this is not the way to go because it's not the conventional way that ilikuanga pale kitambo. Unakumbuka way back when, hadi I guess hadi wewe ulipata hiyo time when msee alikuwa anaendanga kwa movie shop actually ndo kuwe na the pop na what's popping at that time. Yeah, so how is it like for you? Umepataje ku adapt into it na how are things like moving on with you?
Streaming platforms are great, true. But unajua mi watch a lot of stuff to do with music, podcasts, manini na nini. So nilikuwa naona interview inaitwa The Breakfast Club. Na huyo like the host alikuwa anasema, yeah, alikuwa anasema it's okay to promote and be on platforms or anything, but radio is still golden. So mi hata hiyo inakuanga dream yangu.
Nikiwahi kuwa mahali na nisikia wimbo yangu imeingia kwa radio, unajua radio ita access everybody. Platforms are good for now, yeah. Kila mtu ako on digital platforms, yeah. But radio helps. Radio ita boost, radio ita make sure wasee wamekusikia. Iko na a wide range. Radio ina prove to be unbeaten juu ya hiyo. Tunaweza kuwa na ngoma ngori sana, unaweza kuwa na ngoma ngori na kwa platforms it's doing so well, but if that song gets on radio, inakuwa hit, inakuwa hit, yeah, inakuwa hit.
So I'm realizing that also still on the streaming subject that it's playing a major role in the distribution now. Ushai debunk that streaming cannot do most of what radio is doing in terms of could distribute. But what is the ROI like? Because niko so sure you put so much work, so much in, you invest so much into your body of work, not limiting it to funds, like time, emotion, nini. Yeah. So ROI yake on streaming platforms, what is that like?
ROI?
The return on investment. Yeah.
Okay, wow, that is, it's not as glamorous as it seems, because ndo upate, I think $1, I think unafaa kuwa na, I think 300 streams. It's tough. Hey, on streaming platforms it's tough because everybody is going there. Kama hiyo market iko hivyo, wao wanakuwa na ile advantage ya we can hike the prices as much vile si tunadai. The distribute DLSR, hizo distribution platforms zinaweza set any pace. Sasa ndo upate $1, you need a lot of streams. Na hiyo ni on every platform iko different. Maybe hata utapata on Apple it's even less. Yeah.
Okay, nice. We're going to go on a short break, but when we come back, tutakuwa tunacheza some of GithinG's music, man. Alafu